Siku utakuja wewe, wabaathu maqaman mahmudan, tutakufufua wewe, utakupa makamu ya kuhimidiwa na watu wote. Sasa Mtume, ile ilitokea wakati wa Shaabani alipoambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakuna mtume yeyote alipata makamu hayo. Hakuna mtume yeyote aliambiwa kwamba Mwenyezi Mungu yuwamswalia. Je, mnajua uzito wa neno hilo? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, manake Mungu yuwamswalia. Ikiwa amswalia Mungu, ina maana hakuna mtu yoyote alianza kumswalia mtume isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mwanzo. Mwenyezi Mungu anaposema yusalluna ni kwamba yeye alimswalia kabla hajaumba binadamu yoyote, huku yeye amswalia mtume na malaika pia wamswalia mtume. Kwa hivyo huu ni mwezi wake. Kisha mwezi huu Mwenyezi Mungu alimuona mtume ana dhiki sana. Alimuona mtume yuangalia juu, ataka kuomba, lakini aona haya kumuomba Mungu. Jambo gani liko likimtia dhiki? Alipokuwa Makka, mtume ilikuwa alekea Al-Kaaba. Sasa amekuja Madina, Al-Kaaba iko nyuma, ameambiwa alekee Baitul Maqdis. Alipokuwa Makka akiweza yeye kuilekea Al-Kaaba kisha akailekea Baitul Maqdis. Al-Kaaba yeka katikati, Baitul Maqdis yuko huku, yeye yuko nyuma. Lakini alipofika Madina ikawa yeye hawezi. Miezi 17 angiwa na dhiki. Yeye amekuja kuitakasa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yeye imekuwa hawezi tena. Mwenyezi Mungu akamwambia, kad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa kuona wewe waangalia mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, tutakulekeza kibla ambacho kwamba wewe utaridhika, kibla ambacho wewe utaridhika. Mwenyezi Mungu amesema wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, tutakupa kila kitu utakacho wewe, yale mawazo yako tu. Kwa hivyo hii ikawa ilikuwa ni katika mwezi huu, na mwezi huu kukawa ni mwaka wa pili wa Hijra. Kuna vitu vingi vimeendelea. Mtume akafaradhiwa saumu, kitu ambacho kwamba kitukufu sana, watu wengine hawakupewa, walifunga lakini hawakupewa ile thawabu ya funga. Thawabu ya funga ni kwamba Mwenyezi Mungu asema asomu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na nitamlipa mtu nitakavyo mimi. Saumu ni ibada kubwa sana jamani, lazima tujiangalie kweli kweli. Huyu ni mgeni yuwaja, tumehusiwa sisi, ambapo kwamba Mtume katika Shaabani mwisho alipanda mimbar, alisema uhdhuru mimbar, leteni mimbar. Hapo bado haijatengenezwa ile mimbar, Akainuka akasema amin katika kitaraji cha kwanza, kama vile makhatibu wetu husema. Kitaraja cha pili akasema amin, na kitaraja cha tatu akasema amin. Muadh bin Jabal alipomaliza akamwambia, ya Rasulullah, leo umefanya kitu hatukuona, hufanyi siku zote, umesema amin tatu wewe ulipopanda mimbar. Akamwambia, amin ya kwanza nilipopanda alikuja Jibril akanambia, Taisha amepata hasara kubwa sana mtu ambaye kwamba atangiliwa na mwezi wa Ramadhani asikufiriwe dhambi zake. Bauda man adraka Ramadhan walam yufar lahu, kwa sababu umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani usisamehewe, hakika wewe ni mtu mbaya sana. Kila njia za kukufungulia, ukifanya faradhi moja kama faradhi 70, ukifanya sunna ni kama ulofanya faradhi. Ukitoa pumzi, ile pumzi zako, pumzi ambazo kwamba hazina muda, binadamu lazima saa zote atoe pumzi, basi zile ni tasbih, wapata thawabu. Ukilala wapata thawabu, ukiamka wapata thawabu. Hakuna njia ya wewe kutopata. Basi iungiliwe na mwezi wa Ramadhani usipate kughufiriwa dhambi zako. Na mara pili akasema bauda man adraka walidayhi, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu mwenye kupata wazazi wawili wasiweze kumtia peponi. Pepo unayo ndani ya nyumba, ikawa wewe huwezi kuipata pepo, basi wewe mtu una hasara sana. Umepewa kila kitu. Mzazi ni mtu mkubwa sana. Wakadha rabbuka la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Baada ya Mungu ni mzazi. Ikiwa hutaki kumtii mzazi wako, wewe jivalie msalaba, huna haja ya Uislamu. Swala zako utapigwa nazo za uso, saumu zako za uso. Kwa hivyo kabla hujaingia kwenye saumu, ne hakikisha wewe umepata radhi za wazee wako wawili. Fanya mambo wazee wako wawili watafurahi kama wameondoka. Waunge wale watu ambao kwamba mzee wako akiwapenda ili apate kufurahi huko. Mwezi huu ni lazima ujiurakibishe kabla hujaingia, wewe uwe uko tayari uzipate zile thawabu zote. Na moja ni kutengeneza nyoyo, kutengeneza nyoyo, watu wasitete, majirani hakuna kuteta, ndugu msameheane, tujaribu kufunga funga vitu wote, tuwe safi kabisa tukianza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watatu akamwambia, nilisema amin, akamwambia bauda man idha dhukirtu wa lam yusalli alayhi, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mimi natajwa na huwezi kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu mwenyewe saa zote amtaja Mwenyezi Mtume, yusalluna ala nabii, malaika wote yusalluna ala nabii. Wewe huwezi kumsalia mtume, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu, mwezi tuukabili kwa njia mzuri sana, tuwe kwenye kheri mpaka mwezi ukiingia.
Kila aina ya kheri aipendayo Mtume. Mashallah, kuna watu katika mwezi huu kila wiki wanafanya mawalid, wanatoa sifa za Mtume. Ni katika kheri kubwa sana hiyo. Na katika mwezi wa Ramadhani hakuna kubishana bishana, na tuwe na hadhari sana katika masala ya mwezi. Si mwezi wa kupokea mshahara huu. Huu ni mwezi si wa machezo. Ujue lini waingia na lini watoka. Kuna watu hivi Jumanne wataka kuangalia mwezi na ambapo litakuwa ni 8 wa 20. Hakuna mwezi wa 8 wa 20. Wataka kufungisha watu malamtana muite Ramadhani, na ikifika Ramadhani mualishe watu Ramadhani na huku muite malamtana. Na hii ni hatari kubwa, watu watukua dini kama chombo chao cha kuombea pesa. Hakuna kufuata, usimfuate mtu yoyote. Mtume wa kufuatwa ni Mtume. Ilipokuwa mwezi umefika, hakupeleka mtu Maka kuambia watu wa Maka, bwana, kesho angaliani mwezi, kesho Ramadhani. Angalia farasi wakenda watu wote. Hakufanya hivyo. Kila mmoja ameambiwa wazi wazi na Mwenyezi Mungu kwamba ukihudhuria mwezi na lazima bimaana alhudhur, kwamba umeonekana. Kuonekana ni kwa jicho, si kwa telescope wala si kwa kompyuta wala si kwa simu. Faman shahida, shahida huitu shahidi wewe mpaka uwe umeweko pale mahali. Ukienda ukatoa ukasema mimi natoa shahidi kotini, utaulizwa ulikuweko? Nilisikia. Kabla hujawa shahidi. Shahidi ni mtu aliyoko. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Shahida bimaana alhudhur. Maneno haya yametajwa na wanazuoni wetu. Kila kitu wametufanyia, kila kitu. Chakula kiko mezani, sisi ni kila kitu. Muhimu ni kujitayarisha ndani ya nyoyo. Mambo ya kugomba bishana bishana ni mwezi ambao kwamba wa istighfari. Halaqu dhikri hizi ndio muhimu sana. Wakati wowote hakuna ibada kubwa baada alfaraid kama adhkari, kama nyuradi. Inna lillahi malaikatun sayyarin, Mwenyezi Mungu una malaika wazunguka zunguka, wamuuliza Mwenyezi Mungu. Si Mwenyezi Mungu atawauliza, je, umekwenda kuwaona waja wangu? Hapa nimewaona waja wako. Wasema nini? Wasema nasaluka aljanna, wasema waomba pepo. Wameiona hiyo pepo? Hawajaiona. Lau kama waiona wangezidi kumsadi kutaka pepo. Akaambia, je, wajilinda na nini? Wao wajilinda na moto. Waujua huo moto? Hawaujui. La lau kama waujua watazidi kujilinda. Basi Mwenyezi Mungu awaambia malaika, na shuhudieni kwamba wote anni kad ghafartu lahum. Lakini Jibril atamwambia ya Rabbi, kuna wengine wamekwenda pale, kuna sadaka yatolewa tu ndio wamekwenda pale, hawakwenda kusema nasaluka aljanna, wangojea kutolewa kitu. Akamwambia hao ni watu la yashqa jalisuhum, ni Watu hakuna mbaya, wote waingia. Hakuna ibada kubwa kama adhkar saa zote. Wacheni kukubishana kwa mazungumzo kwa nini. Huu ni mwezi wa adhkari, huu ni mwezi wa Qur'ani. Qur'ani imeteremka katika mwezi huu, mwezi ambao Qur'ani mwaka mzima, mwezi mzima yafanywa sherehe. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan lina, isomwe sana. Basi Mwenyezi Mungu atatupa kwanza, Allahumma ballighna Ramadhan. Hatujui tutafika hatufiki. Mmoja katika ratibu leo wa hapa amefariki maskini, hakuweza kupata Ramadhan. Hatujui na sisi kama tutafika hatufiki, maanake kitu kikubwa sana. Tusike saa zote ndugu ya Rabbi, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Hatujui tutafika hatufiki, kwa sababu tunataka tukisha kuipata ile Ramadhani kuna na kuifunga kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie tuiweze kuifunga kisawasawa. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu. Mwenyezi Mungu awarehemu maratibu wote ambao kwamba mwaka jana tulifunga na wao, leo hawako. Kuna na sahibu zetu kila mahali. Kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa, kuna watu ambao kwamba watamani kuweza kuifunga wapi, lakini maadamu waishi wao waifunge Ramadhani, wasiifunge, watapata kila kitu. Maadamu yeye yuko kwenye Ramadhani, basi amali ya mu'min ni ya mu'min khairun min amalihi. Wa bihadha wassalamu alaykum wal afu minkum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulli kasir wa ya muqawwi kulla dha'if wa ya maman kulla mukhif. Yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم.
Kwa hiyo vitu vyaja, mambo yaja, ni wakati sasa.
Msahau unikumbushe.